Sababu William Ruto ni rais ya nchi ya Kenya, yeye anatafuta keki, akibeki keki ya kitaifa anaweka kwa meza, na wale wajumbe na maseneta na viongozi wote Kenya, kila mtu unachukua kisu unakata, unapelekea watu yake. Mimi nilikata nikaleta kwa Huduma Center huko Kimilili. Saa zile watu wanaenda mbali, mimi naleta hapa Kimilili, hapa Huduma Center kubwa ambayo iko na huduma yote ya serikali kuanzia wiki ijayo. Hiyo ni kwa sababu ya kutumia akili. Barabara ya kwenda kwangu nyumbani, lami inaendelea. Barabara ya kutoka Kimilili kupita mpaka Chesamisi tayari mkandarasi ametafutwa, kuanzia wiki ijayo lami inaanza kuwekwa. Barabara ya kutoka Msokoni kuja Kimilili lami inaenda kuwekwa. Kwa sababu singekuja kufanya hiyo maendeleo hapa Tongaren kwa sababu mimi sio mjumbe yenu na mimi sio governor ya Bungoma, lakini mungenipatia mamlaka kuwa governor wa Bungoma, I will have unlimited jurisdiction to every part of our county of Bungoma, na tutatoa hiyo masehemu iko kwa giza ikuwe kila sehemu kwa mwangaza. Msije mkanibagua. Hii mwili yangu hii nilipatia na Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu ambayo sijakula. Kama ni mayai nimekula, kama ni mchele nimekula, lakini nikikula nikijipima kwa kilo iko tu kama ile ya kurukuru, haiongezeki, haipunguki. Lakini akili si niko nayo? Mwili ndio wenye kuongoza ama akili? Si Barack Obama ako na mwili kama hiyo yangu? Si Paul Kagame ako na mwili kama hiyo yangu? Watu ya mwili kama yangu hii ndio network huku juu iko hatari sana. Tunapeleka maneno vizuri sana, sio? So, nyinyi msikuwe na wasiwasi. Nyinyi munishikilie. Kimilili nishikilie. Webuye West nishikilie. Webuye East nishikilie. Mount Elgon nishikilie. Niende niwanyang'anye Kabuchai, niwanyang'anye Bumula, niwanyang'anye Kanduyi, asubuhi wanalilia kwao nyumbani. Bungoma hii haiwezi ikaongozwa na watalii ambao hawaelewi vile Bungoma hii inakaa. Lazima ielewe na watu ambao